Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana. Basi mimi nashukuru sana kwa sababu siku ya leo ni siku ambayo Mungu ameutenga, sio? Tumekuja hapa kwa sababu ya kuzindua daraja yetu ambayo kwa miaka mingi imetusumbua. Lakini kile sikujua ni kwamba watu watakuwa wamekuja wengi namna hii. Halo? Ile sikujua ni kwamba watu becha mbu. Lakini sangae ba. Simsangae. Simyanjire. Simefurahia. Mimi nilikuwa nimejua kwamba nitakuja tu nifanye kazi yangu kidogo na niende. Lakini kumbe avai vai nyanja mbu. Avai vai nyanja mbu ba. Vai nyanja mbu ba. Ai, embo mno. Asante sana. Kwa sababu ninaona mmekuja kwa wingi, ushuhuda kwamba nyinyi ni watu wa upendo mingi. Basi Mheshimiwa MCA ambaye ni MCA area hii, Mheshimiwa wetu Akhwale, Nominated member wetu Truphena, Mheshimiwa Ombima, viongozi avai, umwami wefwe, abami nende ACC wefwe nende bosi, ndakamshesa mwesi mulembe. Mulembe handi. Mwami Yesu yechomibwe. Mwami Yesu yechomibwe. Sekupanje ndino busangali kwa sababu leo ni Mungu ameitenga siku hii ya leo. Na nilikuwa hapa majuzi tukikuja tunafanya kazi fulani, khubola mbu na khukalukhe khurombe daraja ino. Tumerejea. Ndaulambu daraja ino yanyasie sana sana sana. Ni kweli hapa Novei? Mbula machi kalia menji sana. Sikali mbo? Mbula bandu bafuye homo, ni kweli? Ni kweli? Mbula bandu bakuye homo, ni kweli? Lakini leo hiyo ugonjwa inaenda kutibiwa mara na hiyo. Si namna hiyo? Mimi nazidi kusema ni asante, manake nilipokuja area ya Evai nikitafuta kura mwaka ambao ulipita ule, nilikuta watu ambao wana upendo mwingi, watu ambao wana heshima kubwa, watu ambao wanapendana na wana heshima kubwa. Na mkanichukua mimi kama mtoto wenyu, nami nikakubali kuwa mtoto wenyu, nikasema kwamba ninapotembea Luanda hii lazima nipitie Evai nifanye maendeleo. Hapa Evai location yote kuna mengi tumefanya. Najua kwamba tumekuwa hapa juzi Esirabe kuanzisha darasa yetu, sio ni kweli? Tumekuwa hapa Musilundu kuweka stima na nakuja kuifungua hivi karibuni, sio ni kweli? Tulikuwa pale Siembero kuanza ghorofa nyingine kubwa ambayo iliisha, sio ni kweli? Leo tuko hapa Ilukhambi kuanza daraja. Baada ya mwezi mmoja narudi tena. Halo? Baada ya mwezi mmoja narudi tena. Ngalukha handi. Khwenya khure amachi Evai Secondary ndio. Sinabola bakhulabye Evai mba. Najua mwezi mmoja ikienda kuisha hivi, nitakuwa nakuja pale Evai Secondary kuanza kuchimba maji tuweke juu ili wananchi wapate maji. Hiyo ni mzuri, sio mzuri? Sio ni mzuri, sio? Najua kwamba baada ya mwezi mmoja pia nitakuwa narudi hapa hapa Essongolo kuleta basi ya kwanza katika wodi ya Wemilabi. Niseme, niseme. Niseme, niseme. Niseme, niseme. Kuna yule alisema kwamba hata msipompigia kura atapita. Alipita kweli? Yecha rula kata msura humba chikura chenywe na mpira ya bila kweli? Mimi niko hapa kusema kwamba mimi nategemea watu wa Evai ili nifanye kazi vizuri. Kwa sababu nyinyi ndio wadosi wangu. Nyinyi ndio nani wadosi? Mumbola Maungu left ni nja left. Mumbola Maungu right ni nja ena. Kala mumbola njikhala yasi ni njikhala. Halo? Sikila ninywe badosi banje ba. Ninywe sina badosi? Kwa hivyo mimi nasema ni asante. Kwa sababu nyinyi mlifanya kwamba mimi naitwa mheshimiwa, nami nikasema kwamba nitajaribu vile nitaweza kuona kwamba tumebadilisha hali ya hapa. Na polepole tutafanya, sio? Polepole tutafanya namna gani? Tutabadilisha. Si namna hiyo? Mimi najua kwamba sikuja hapa mambo ya siasa. Nimekuja hapa mambo ya maendeleo. Khwabola lwene la Dick for Development. So bola mbo.
Wabola Dick Posina alikuwa Maungu kwa maendeleo. So bola kende kala. Ndiposa tuko hapa kuona kwamba maendeleo iko. Baada ya miezi mitatu hii daraja itakuwa imeisha. Baada ya miezi ngapi? Siku 90. Hebu tuhesabu. Mwezi 3 inaisha lini? Inakuja mwezi wa 8, mwezi wa 9, mwezi wa ngapi? Kwa hivyo mwezi wa 11 mimi nitakuja kufungua daraja hii. Halo? Mungu akifanya namna gani? Akipenda. Mwezi wa 11 nitakuja hapa kufungua hii daraja na nitakuja na gari ambayo nitakuwa napatia watu lift. Ala ndio. Halo? Na njena mtoka maana ngija bandu kulukapi chacho ngoda mba. Makukinge pupa. Wakhola ikulila ni urunga 10 bob chonyene. Halo? Sinakuwa ni sawa hivyo? Mimi nitabeba, nitakuwa naendesha, ikifika hivyo juu ni mbola beba beba unipesa sina 10 bob. Halo? Si namna hiyo? Alafu itakuwa nyingine kweli? Basi niseme machache. Kuna msichana ameongea hapa, nafikiri alikuwa anaongea mambo ya vijana. Vijana muko? Vijana power. Vijana power. Vijana power. Wajua vijana ndio nguzo ya taifa. Na hivi karibuni nimeanza mpangilio ambao unafundisha vijana jinsi ya kujitegemea. Isendabola mbu amala kwa kubola bandu ati nikupatie nikupatie na kesho siyuko, hiyo hapana mzuri, sio? Afadhali nikufundisha jinsi ya kujitafutia mwenyewe, kanindi sioba sio chakula mumwo. Basi hii vijana tumekuwa na mpangilio wa kuwafunza, na nilitangaza hapo awali kwamba vijana wapeane vikundi vyao na wafunze. Niko na pesa takriban shilingi milioni 10 ambaye ningependa kupatia vijana wote Luanda hii wajisaidie kwa vikundi.